Kichwa cha somo kinasema upendo usio na sababu. Kichwa cha somo, upendo usio na sababu. Kwa Kiingereza tungesema love without reason. Kwa sababu kuna upendo wenye sababu, alafu kuna upendo usiokuwa na sababu. Haleluya. Na upendo wenye sababu, mara nyingi sababu ile ikiondoka, upendo ule haupo. Ni kwa sababu tuliwapenda watu kwa sababu pengine walikuwa wanatutendea mema, lakini wakati wameacha kututendea mema, tukaacha na sisi kuwapenda. Ukija kwenye swala la mahusiano, kuna mtu alimpenda mtu kwa sababu alikuwa na pesa. Sasa pesa zile zikiisha, upendo haupo tena. Au kuna mtu alimpenda mtu kwa sababu aliona kitu fulani kutoka kwa huyo mtu, na kile kitu kikiondoka, sababu ya upendo imeisha. Sasa huo sio upendo ambao Mungu anatupenda na upendo tunaotakiwa kumpenda Mungu. Kwa sababu upendo tunaotakiwa kumpenda Mungu ni upendo ambao hauna sababu. Yaani ninampenda Mungu, yani hata asiponifanyia chochote, lakini mimi bado nitaendelea kumpenda Mungu. Na niliongea siku ile hapa kuhusiana na mtu mmoja ambaye ameoa mwanamke wa Kichaga, amemuoa mwanamke amenyooka kweli, ni mrefu hivi. Sasa alipojifungua akaenda Uchagani akakaa uzazi miezi 6, amerudi amenenepa kwa sababu kule wanamhudumia sasa mtoli na nini. Eti hiyo ikawa ni sababu ya hiyo ndoa kuvunjika. Anasema mimi nilipomuoa hakuwa amenenepa hivi. Lakini yani, pale kulikuwa na sababu, si ndio? Pale kulikuwa na sababu. Lakini kuna upendo ambao upendo hauna sababu. Na kusema upendo hauna sababu haimaanishi kuwa watu waliokuumiza uendelee kuwapenda. Wapende wakiwa kule mbali. Yani asikukaribie, yani mtu aliyekuumiza. Yani hilo liko wazi, kwa sababu sasa unajua kuna watu wengine wanatake advantage kwa upendo wako unaowapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ushawahi kumtendea mtu mema alafu mema hayo ndio anayokuchapia nayo, imekuwa kama fimbo. Na nakwambia kuwa zamani bwana ulikuwa unanisaidia, lakini siku hizi basi kwa sababu Mungu amekuinua naona hautaki tena kunisaidia. Lakini si ulikuwa ni msaada tu nilikuwa nakupa. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo upendo usiokuwa na sababu, tunasema love without reason. Kwa nini unampenda Mungu? Kwa nini umekuja ibadani leo? Kwa nini haukuvuta shuka ukaendelea kulala, lakini ukaamua uamke uanze na mambo mengine ili ukimbie uje kanisani? Hiyo yote ni upendo kwa Mungu, si ndio? Tofauti na wale watu ambao waga wanakuja kwa Mungu kwa sababu wana kitu fulani wanakihitaji kutoka kwa Mungu. Na nimekuwa nikiongea hapa siku zote kuwa tutalaumu sana manabii wale wanaosema ukitaka nikuombee leta 500,000 kwanza. Sasa anachaji uponyaji. Wanajua ukipona haukai hapo. Ukipona utaondoka, kwa bora uwe ya Mungu lishaitoa kabisa. Ili ukiondoka basi Mungu lishamalizana naye. Kuna watu wengine wanakuja kwa Mungu ni kwa sababu ana shida. Lakini shida ile ikiisha tu umuoni tena. Na ndio maana unaona kuna wengine hajawahi kuumwa, hajawahi kupungukiwa, hajawahi kufanya nini, lakini kanisani yupo tu. Huyu sasa ndio anasema huyu amempenda Mungu bila sababu. Lakini kuna mwingine ukimwambia kwa nini unampenda Mungu upo kanisani, anakuambia mimi aliniponya nilikuwa na kansa. Oh, kwa ina maana isingekuwa kansa wewe usingekuwa unampenda Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Upendo usiokuwa na nini? Na sababu. Unapenda kwa sababu umependa kutoka moyoni. Lakini upendo wenye sababu siku zote huwa hazikosekani. Mimi nimewahi kushuhudia watu wameachana kwa sababu mke anakoroma usiku akilala. Sasa kesi imeenda mahakamani. Kwa nini? Asema anakoroma usiku sana huyu. Sasa wewe kukoroma si uvumilia, ambia hapana, ananikosesha usingizi mimi. Kwa hiyo naamua kumwacha. Huo ni upendo wenye nini? Alafu sababu ambayo haina maana. Ni sababu ambayo haina nini?
Haina maana. Wakati fulani mimi nakumbuka kuna jirani yangu mmoja alikuwa amesahau si ufunguo. Walienda kwenye zile sikukuu zile, ilikuwa ni wakati wa kuvuka mwaka zile. Hapa mkuu wa mkoa aliandaa sikukuu hapo na nini, watu wakala nyama na nini na hivyo. Kwa hiyo huyo bwana na akaenda. Sasa ukumbuke kutoka kule mjini mpaka ufike huku ni pana umbali wa kilomita kama 18 hivi. Amekuja ni usiku, akaja kugundua kumbe ufunguo wake ameuacha kwenye nini? Kwenye kote ambalo ameliacha kwenye gari la ndugu yake mjini. Kwa akabaki. Sasa nasikia anamgongea mtu jirani mmoja hivi. Anamgongea sasa ili hata amuhifadhi. Nikaona hizi mbona nini saa 7 karibia usiku. Nikatoka namuuliza vipi aisee, mbona kelele nyingi? Ndo akanieleza, nikamwambia he, anayemgongea na yeye naona kabisa yuko ndani lakini amekauka. Basi kwa nikamwambia haya, njoo basi ujisitiri hapa ili asubuhi ufuate ufunguo wako. Ila ndugu zangu ni usiku huo sikulala. Usiku huo sikulala. Yule bwana kama ni kukoroma anajua kukoroma. Unajuaga ile umeweka, umelala hivi umelalia mto, alafu akikoroma unasikia ile sauti inapanda kama simba yani. Brrr. Ha. Yani nikakaa, nikaamka, alafu yeye ana amani kabisa. Ana amani kabisa. Hata hajui. Sasa tumeamka asubuhi akaanza kunisimulia sasa. Ananisimulia maana mke wake alishatangulia mbele ya haki. Sasa tulikuwa tunapendana sana na mke wangu. Sasa mimi nafikiria, hawa wanapendana na huyu bwana anavyokoroma hivi. Lakini unaona yule mama yeye alivumilia mpaka bwana alipomtwaa. Kwa sababu ya nini? Huyu mama nafikiri alimpenda huyu mtu upendo usiokuwa na sababu. Kwa hata kule kukoroma kwake yeye wala alikuwa amezoea. Ingawa mimi ilinipa shida na mimi sikulala usiku. Lakini yeye mke wake inaonekana alikuwa amezoea, lakini angekuwa amempenda kwa sababu fulani, huyu angemwacha. Kwa kuna watu wengi wanamwacha Mungu kwa sababu wamekuja na sababu zao binafsi. Yaani amekuja kwa Mungu akitegemea Mungu atamfanikisha. Anaona mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka, kumbe Mungu anaangalia tu aone moyo wako uko namna gani. Kwa sababu Mungu huwa anapima nini? Moyo. Anaona huyu mtu akimbariki ataenda kutafuta dhambi na manga. Yaani hata kaa, yaani kuna watu wengine ujue Mungu anavyotubariki. Mimi ninachokiamini mimi, Mungu kama amekupa pesa amekuazima tu. Na hizo pesa amekuazima ili uweze kusaidia wengine. Ndio maana hakuna mtu akifa anaenda na hizo pesa. Utaondoka ukiwa hivyo hivyo tu. Nilikuwa naona katika watu waliochanganyikiwa, maana huko wazungu wamechanganyikiwa wengine akili. Kuna mtu ana dhahabu akaenda kufanyiwa upasuaji wa kichwa, alafu wakapandikiza, yani wakatengeneza zile dhahabu kama minyororo minyororo hivi kama nywele, kwao wakampandikizia kichwani, kwao ana nywele za dhahabu anatembea nazo. Sasa unakaa unajiuliza huyu akili ikoje? Na ni upasuaji umefanyika, kwa maana yake huku mbele ataanza kupata shida tena. Yani anataka ule utajiri wake basi atembee nao. Lakini kumbuka hivi vitu ni vitu tumeazimwa tu na Mungu. Kuna mtu mwingine anafikiria vile yeye alivyofanikiwa basi ni mjanja kuliko mwingine. Sio kweli. Sio kweli hata kidogo. Ni neema tu ya Mungu imekufanikisha. Na Mungu hana shida wewe kufa masikini ili uingie mbinguni. Mungu hana shida. Iwapo tu kama atakufanikisha atakukosa, anaamua tu huyu mwacheni hivyo hivyo, mpeni tu hela za mboga mboga hivyo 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 mpaka atakapomaliza safari yake aje huku kwangu. Lakini kumbuka, tunafanikiwa ili ufalme wa Mungu tufanye nini? Tujenge ufalme wa Mungu. Haufanikiwi ili uwanyanyase wengine. Maana kuna watu yani akipata hela kidogo tumtaona na lugha zinabadilika. Alafu anatafuta mahali penye bwawa ndo anaenda kasi ili awamwagie watu maji. Mungu anaangalia. Mungu anaona.
Sasa upendo uliompenda Mungu, je, ni upendo wa sababu au ni upendo kwa sababu yeye ni Mungu, kuwa mimi nitakaa nyumbani mwa Mungu kwa sababu yeye ni Mungu? Haleluya. Naomba tusome kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Warumi 8:28. Asema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Mungu anafanya kazi na wale wampendao. Bwana asifiwe. Mungu anafanya kazi na wale wafanyao nini? Sio waliokuja kwa ajili ya kitu fulani. Lakini wale wanaompenda, ule upendo tu ambao nimeamua kumpenda Mungu. Una sababu gani? Mimi sina sababu, lakini kwa sababu yeye ni Mungu, mimi ninampenda Mungu. Hivyo tu. Ndio maana anasema ufanya kazi na wale wampendao katika kuwapatia nini? Kuwapatia mema. Na upendo wako huo kwa Mungu, Mungu hatakuacha hivi hivi. Mungu hatakuacha hivi hivi. Na Mungu anapenda ile win-win situation. Sio wewe kila siku ni kupeleka mahitaji tu kwa Mungu, peleka mahitaji tu kwa Mungu. Ndio maana unaonaga makanisani zikitangazwa ibada za shukurani, wanaokuja ni wachache. Tangaza ibada ya kufukua mapepo na mizimu, watu hivi. Yaani wao wanataka watendewe tu na Mungu, lakini wao wana kitu gani ambacho wamekifanya kwa Mungu? Au wana jambo gani ambalo wamempa Mungu? Hamna. Huo ni upendo, upendo wenye nini? Wenye sababu. Kwa Mungu anatutaka tumpende upendo usiokuwa na sababu. Alafu baada ya kuangalia huo moyo wako kukufanikisha, sasa anaanza kufanya nini? Kukufanikisha. Ndio maana mnaona katika mfano wa baba yetu wa imani Ibrahim, Biblia inasema Mungu alimjaribu, akamjaribu tena na matoleo yote mitihani akafaulu yote. Lakini alipokuja kumjaribu kwenye mtihani wa mtoto wake wa kumtoa, aliyemzaa wa pekee, hapo palikuwa ni pagumu. Hiyo ilikuwa ni ngumu sana. Na Mungu akamwambia sasa nitolee mwanao. Na Ibrahimu hakujua plani ya Mungu ilikuwa ni nini huko mbele. Yeye alichokuwa anakiamini, ndio maana anaitwa baba wa imani. Aliamini huyu mtoto kama Mungu alinipa na chinja, Mungu atajua mwenyewe, sio atamfufulia wapi huko. Unaona hiyo imani? Unaona huo upendo? Yaani ndio maana unaona aliona hapa nikimwambia mke wangu hapa mambo yataharibika. Kwa hiyo ikabidi aende kimya kimya. Kuna utoaji mwingine sio wa kushirikishana. Ukuta tu tayari kule imeshatolewa tayari. Baba vipi, mbona hatujashirikishana? Baraka za Mungu jamani. Si Biblia inasema kwani mbinguni utasimama wewe na mkeo au na mume wako au na mtoto wako? Si utasimama mwenyewe? Hata utoaji, swala la utoaji pia liko hivyo hivyo pia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hakumshirikisha mkewe kwa sababu mkewe angekuwa ndio kikwazo namba moja. Sasa kama ni huyo Mungu basi achana naye. Yaani kwa shida, mtoto amepatikana kwa shida, leo Mungu anamtaka. Lakini Biblia inasema Ibrahimu alimchukua mtoto akaenda naye, na mtoto njiani anauliza, baba, kuni tunazo na vifaa vyote vya utoaji tunavyo, huyo mwanakondoo yuko wapi? Ibrahimu kwa imani anajibu anasema Mungu atajitwalia. Lakini huyu Isaka na yeye alikubali vipi kutolewa sadaka? Kwa sababu mpaka anafungwa mikono na baba yake, yupo kimya tu, hakukimbia. Na ukumbuke Isaka alikuwa na mbio kuliko baba yake, maana baba umri umeshaenda. Kwa hiyo maana yake angeweza kuchomoka kama mshale, alafu arudi nyumbani aseme baba alitaka kuniua, ingekuwa ni mauaji hayo. Lakini unaona naye alitia akasema kama ni Mungu amesema basi hamna shida, Mungu anajua mwenyewe. Biblia inasema aliponyanyua kisu sasa amchinje mtoto wake, kama mkono umezuiliwa hivi, anaambiwa angalia pale. Alafu Mungu akamwambia hakika nimejua ya kuwa unanipenda. Kumbe kitu Mungu alichokuwa anatafuta ndani ya Ibrahim, aone je, huyu ana upendo wa kweli? Namkumbuka Ayubu. Lijamaa limeenda kule kwa Mungu linasema, huyu si kwa sababu umempa mali huyu. Hebu wewe niruhusu mimi nipige pige kidogo hapo. Mungu akampa ruhusa, akamwambia nenda kapige. Piga mali zote, piga, changanya, changanya. Hakuna kitu kinatoa stress kwa mtu mwenye hela, hela zikapungua.
Niliwahi kuambia wakati fulani nimeenda pale soko kuu, nakuta mama mmoja analia, watu wamekusanyika hivi. Nikafika pale nauliza, jamani, huyu mama nani amempiga? Simuite polisi basi. Wakasema hajapigwa, ameibiwa hela. Shilingi ngapi? Shilingi 7,000 ameibiwa. Lakini hicho kilio alikuwa nayo, sasa hana, imepotea, wamemuibia wahuni. Ikabidi niingie mfukoni nimpe 10,000 nimwambie mama acha kulia, basi nenda na nini yako. Kwa hiyo kile kilio kikageuzwa kuwa maombi kwangu tena. Bwana asifiwe. Hakuna kitu kinawapa stress matajiri kama utajiri wao kupungua. Sasa huyu sio kupungua, umepigwa wote. Hana kitu hapo alipo, amefulia. Aya, licha ya kufulia basi familia iwepo, watoto 7 wote piga chini. Unajuaga kuondokewa na mtoto hii inavyokuaga kazi eh? Lakini watoto 7 hawapo. Na hata hivyo bado Biblia inasema Ayubu hakutenda dhambi. Wangapi tunaweza kufika kwenye imani hiyo? Kuna mtu akilala njaa tu ataongea hayo makufuru. Mungu kama upo, uko wapi? Mnaanza kutunga na nyimbo, uko wapi Mungu wa Elia, mimi nakutafuta sikuoni. Wakati anasema niko karibu kuliko nguo unayoivaa. Upendo usiokuwa na nini? Na sababu. Kumwambia Mungu hata kama nimelala njaa, wewe hautabadilika, bado unabaki kuwa Mungu. Mungu hata kama uchumi wangu umepungua, bado unabaki kuwa nani? Unabaki kuwa Mungu. Wakati mwingine Mungu anatutaka huwa mambo yanatokea ili aone namna tunavyomtegemea yeye. Tusitegemee nini? Akili zetu. Bwana Yesu asifiwe. Upendo usiokuwa na nini? Na wengi huwa tunapendaga watu kwa sababu fulani. Alafu ukifika ukaona okay, labda ni wape kitu kimoja ambacho kiko tu huku kwenye dunia hii. Wanaume mara nyingi waga wakimuona mwanamke wanampenda kwa sababu fulani. Yaani atafanya kila namna. Huyu jamani dada anataka kumuoa. We ni nini umekiona? Ambia yani mimi najua mimi nilichokiona. Mimi nataka kumuoa. Kuna sababu ambayo imempeleka pale. Alafu akishamuoa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, yule anakuwa ni wa kawaida. Ile sababu inakuwa ni ya nini? Ni ya kawaida. Sasa linakuja swali, je, alipendwa kutoka moyoni au ni kwa sababu ya? Umeona sasa? Kama ni kwa sababu ya, ndio maana utaona mambo yameanza kwenda tofauti. Lakini kama alimpenda kutoka moyoni, basi utaona watu wanaendelea kuishi. Haleluya. Lakini upendo wenye sababu mara nyingi waga unakwama. Lakini upendo ambao hauna sababu haukwami wa upendo. Ndio maana Biblia inasema upendo husitiri wingi wa dhambi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yeye ametupenda sisi pasina sababu, na yeye anatafuta, je, na sisi tunampenda yeye bila sababu? Ndio maana aliwatimua Adamu na Eva kwenye bustani ya Eden, kwa sababu aligundua hao wanampenda kwa sababu amewapa bustani. Alipowachomoa nje bado wataendelea kumpenda. Umo umo ndani ya bustani ya Eden wanakaribisha muhuni. Bustani sio ya kwao, lakini muhuni ameingia na wao wanampa access kwenye hiyo bustani. Na maana Mungu akasema, ondokeni humu. Hamfai nyinyi humu kukaa humu. Ikabidi waondolewe. Kwa kuna watu wengi watu tunaondolewa kwenye position tulizonazo kwa sababu hatumpendi Mungu kwa sababu yeye ni Mungu, tunampenda kwa sababu ya kitu fulani. Lakini huo sio upendo. Bwana asifiwe. Niliwahi kukuambia hapa, naomba nirudie tena mfano, unapenda kuongea kwa mifano. Miaka hiyo kabla mimi sijawa na familia, kijana bachelor. Sasa si unajua ukiwa kijana unaangalia huku na huku, huku na huku, alafu uweze ukajua popote laweza kutokea lolote. Maana popote riziki iko popote. Kwa maana kuwa mke anaweza akatoka popote. Sasa nakumbuka siku hiyo nasafiri kutoka Mbeya na kuja Arusha. Zamani ukataji wa tiketi zilikuwa zinaandikwa majina. Na kile kitabu kabisa pale wanaandika majina fulani fulani fulani. Sasa kutoka Mbeya mpaka Arusha ni mbali. Alafu kipindi hicho tulikuwa tunapitia hii barabara ya Chalinze, sio hii ya nini ya Dodoma.
Ya Dodoma ni shortcut. Hii ya Chalinze hii kwa ni mbali kweli. Kipindi hicho mabasi yalikuwa yani abudi. Bas sasa mimi nikaenda pale kukata tiketi. Nimekata tiketi, akaniambia chagua siti. Sasa mimi sichagui siti, naangalia majina yaliyoandikwa hapo. Nione, naona sasa uwezo ukakaa na Abdara, safari ni ndefu. Unaona hapa kuna Juma, safari ni ndefu. Nikaona jina Amina hapa. Hii hapa, hii kata. Nikamwambia yule mtu wa nini wa pale ofisini, nikamwambia kata hapa hapa hii ndo. Alafu kumoyoni najitia moyo kuwa you never know. Maana hata kwenye gari Mungu anaweza katenda muujiza ukapata mke. Basi sasa imefika sasa siku ya safari, wakati wa kuondoka, maana gari laanzia pale Mbeya mjini pale stendi pale. Sasa naangalia sasa, yani mimi ndo nimewahi kwenye gari pale. Kwa hiyo naangalia sasa Amina aingie kwenye gari. Akaingia dada mmoja anakuja anatembea, yes, huyu ndo Amina huyu lazima. Akapita. Akasema haya si mbaya. Wakaingia wengine, akaja kaingia dada mmoja hivi mnene mnene kidogo. Sasa inawezekana huyu ndo Amina. Akakaa mbele zaidi, kiti cha mbele, hajaja hapa. Jamani, huyu Amina sasa yuko wapi? Mbona nilikata tiketi hapa? Tukatoka hapo, basi linaenda kituo kinachofuata, wanaojua Mbeya panaitwa Meta. Wakaingia wengine. Yaani kila nikiangalia nasema hapa lazima kuna Amina hapa. Wanapitiliza, wanaenda kukaa nyuma. Ikatoka hapo tukaenda stand inaitwa Mwanjelwa. Nafika pale Mwanjelwa wanaingia, lakini wengine wanakaa mbele, wengine wanaenda nyuma. Niko mwenyewe. Sasa huyu Amina sasa atakuwa ni jini nini? Mbona haingii? Gari ikaenda ikafika mpaka Uyole. Ifika stand inaitwa Uyole pale. Arusha Arusha, waliokata tiketi ingieni ingieni. Wakaanza kuingia sasa. Kaingia tena dada mmoja mrembo kweli, kasuka nywele zake zimeenda. Nikasema haleluya, haleluya. Nikasema haleluya, huyu sasa ndio yeye huyu. Na yeye akaja, alafu sasa kwa makusudi si kiti ni hiki hapa. Akakaa anaangalia, nikamwambia ndo hapa hapa. Akaangalia akaambia hapana. Akaenda kukaa kiti cha tatu nyuma. Baadaye akaingia dada mmoja, kwanza ni mnene, alafu ni mweusi. Unajua weusi mkubwa hivi, alafu mweusi, alafu ana watoto wawili. Ndio Amina mwenyewe akaja kakaa. Yaani nasikia hasira inapanda mpaka hapa, sijui nimwambie konda nibadilishie siti, lakini ndio umekata hiyo. Baadaye sasa nafanyaje? Ikabidi sasa nigeuke tena kubeba mtoto mmoja, maana na watoto wawili. Sasa huo ungekuwa ni upendo wenye nini? Wenye sababu. Wenye sababu. Na kuanzia hapo nilikoma. Nikiangalia nikiona jina Abdalla nasema kata hiyo hiyo hapa hapa kwa Abdalla hapa ndio nitakaa hapa. Kwa sababu huo ungekuwa ni upendo wenye sababu. Lakini hasa kuonyesha kuwa Mungu ni upendo na upendo huo hauna sababu, ikabidi niingie kuwajibika tena kubeba hao watoto. Na watoto ni wasumbufu kweli yani. Kwa hiyo basi ndivyo hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine tunaposema kupenda bila sababu, manake ni nini? Kwa sababu kukiwa na sababu, sababu ile ikiondoka itakuwaje? Hamna upendo. Ndio maana pamoja na makosa mengi tunayoyafanya, Mungu huwa anafanya nini? Anatusamehe. Kwa sababu upendo wake ni upendo usio na sababu. Lakini upendo wa wanadamu ni upendo wenye sababu. Mtu anakupenda kwa sababu ulikuwa unamsaidia. Umeshuka kiuchumi, mtu huyo hakupendi tena. Si ndio? Mmeshawahi kuona mtu, yani kuna mtu mmoja alisema matajiri wana shida. Yaani tajiri marafiki alionao saa hizo ni kwa sababu ya kitu alichonacho.
Lakini kile kitu kikiondoka, marafiki wale hawapo tena. Marafiki wale wanakimbia. Nilikuwa nawaambia watu fulani, miaka hiyo tumepigika kweli. Namwambia mtu, wewe anza kufanya urafiki na mimi ndugu yangu. Mimi nitakuwa mtu mkubwa sana alafu utashindwa hata kunisalimia. Ambia wapi wewe? Kapuku wewe umefulia. Alafu huyo huyo ndo ananipigia simu, "Ese nimekwama." Namwambia, unakumbuka nilivyokuwa nakwambia? Ah, tuachane na yale bwana, yale mambo ya zamani. Ambia haya, haina shida, wewe ni mshikaji wangu, shika hiyo 20 kula hapo. Kwa nini? Kwa sababu ni upendo wenye sababu. Lakini Yesu Kristo yeye alitupenda pasina sababu yoyote. Alitupenda kwa sababu ameamua tu kutupenda. Hatuna kitu si cha kumlipa useme sasa hapa ni kwa sababu gani. Lakini tuna kitu cha kuonyesha kuwa na sisi pia vile vile tunafanyaje? Tunampenda, tunarudisha huo upendo kwake kwa namna gani? Ndio maana utaambiwa kuna matoleo kanisani. Na hayo matoleo sio matoleo kwa ajili ya kumpa mchungaji anufaike yale. Mchungaji angeweza kwenda kufanya kazi nyingine. Kuna kanisa nilialikwa, mchungaji akaniambia watu ni wabahili kweli, kwa nataka hapa hii semina upige kuhusiana na utoaji. Nikawaambia jamani, msifikirie nyinyi mkitoa mchungaji ndo ananufaika. Na kama mnafikiria hivyo mchungaji, twende tukatafute shamba la tumbaku tulime ili tuuze. Maana watu wengine wanakuja na hiyo dhana kuwa mimi ninatoa hapana, ni aina au namna ambavyo Mungu ameweka aone upendo wake kwako ni wa namna gani. Je, utampenda kiasi hicho? Ndio maana kwenye Biblia tunaposoma inatuambia kuwa Mungu alimuita Ibrahim, sasa wewe umekuwa rafiki yangu. Imagine uwe rafiki na Mungu. Tuchukulie tu mifano ya duniani. Imagine umekuwa rafiki na Mama Samia. Alafu amekupa namba yake ile ambayo ni private. Saa yoyote unampigia. Mama, shikamoo. Unaendeleaje bwana? Naendelea vizuri bwana. Yaani mimi ninaamini kabisa hata kama una shamba lilikuwa watu wanakusumbua sumbua, simu moja tu ukipiga ukisema kunaona kuna watu hapa wananisumbua sumbua, uhitaji kuongea maneno mengi. Sasa ndio Ibrahim anaambiwa wewe ni rafiki yangu. Siri zote za Mungu ni za Ibrahim na za Ibrahim ni za Mungu. Ndio maana wakati anaenda Sodoma anasema nitakiuka masharti ya urafiki hapa. Nisimwambie besi yangu. Akaenda pale akagonga na nyama kabisa pale fresh, alafu ndo akamwambia sasa nakuelekea, naelekea huku. Kwa nini? Huu urafiki ulikujaje? Ni baada ya sadaka aliyoitoa, kuonyesha kuwa kumbe tuna nini? Tuna ushirika baina ya Mungu na mimi. Sasa wengi tunakujaga kwa Mungu ni matatizo tu, ni kulia tu. Jamani, hata ukiwa wale unaongelea wale wenye mahusiano, ukiwa na huyo mume wako au mke wako, tuseme mume, maana niongelee upande wa mama. Ukiwa na huyo mume, yeye ni kila siku yeye anakuletea tu. Nina gauni hapa, haya, nataka hela ya kusuka, haya. Wewe umeshindwa kununua hata socks ya shilingi 1000, huyo mwanaume atakuangaliaje? Si ndio? Atakuangalia nini? Atakuangalia tofauti. Niona dada mmoja amenunua hiyo nini hiyo socks na wale makamanda wa ndani wale wanaume wanaowavaa wale wanaovalia ndani. Yaani sasa walipokuja kugombana, yani yule jamaa yukogo smart siku zote. Walipokuja kugombana nawaambia watu msione vile msafi, mimi ndo nimemtengeneza awe vile. Lakini amenunua tu socks na wale makamanda watatu wa ndani. Si unaona vitu vya namna hiyo? Lakini yeye ukiangalia alivyonufaika kutokana na huyu bwana mpaka hapo ndani kwake pote ni huyu bwana amepajaza. Sasa hiyo inakuwa sio win-win situation. Ndio wengi tulivyo kwa Mungu. Yaani wewe sadaka zako unazotoa ni shilingi 500, haujazidi hapo. Ukizidi sana 1000 mpaka roho inauma. Alafu ukija unasema Mungu mbona mimi uniangalii? Sasa akuangalieje wakati wewe unajipendelea mwenyewe tu? Bwana asifiwe. Haya mambo mimi ninayajua, ndo maana ninayaongea, hasa kwenye swala la utoaji. Hapo sio mahali pa kufanyia mzaha kabisa.
Kwa sababu hivyo ndivyo unavyoonyesha moyo wako kwa Mungu, unampenda Mungu kwa kiasi gani. Kama sio kutoa kwa Mungu, manake haujaonyesha bado upendo wako kwa Mungu. Na njia Mungu aliyoiweka ya kupima mioyo ya watu ni utoaji. Na hata mnaonaga hata tumezaa watoto, si ndio? Katoto kakiwa kadogo unakapa biskuti alafu nakaomba kanafanya hivi. Unaanza kudili nako, kukachapa fimbo, unaambia acha uchoyo wewe mtoto. Maana kakifanya hivi kakaacha, kakafanya hivi kakaacha, katakuwa hivyo hivyo, mkono unabaki nyuma huko. Sio katoaje yako katoto. Na mtoto huyo huyo unamnunulia biskuti ya shilingi 200 ile packet. Unampa alafu unamwambia naomba biskuti moja, anakukatalia. Hajui kuwa una uwezo wa kumnunulia kama hizo 100. Hajui hilo. Yaani kumbe akikupa unamwambia basi kula alafu nitakununulia na nyingine tena. Ndivyo tulivyo kwa Mungu. Mungu anapokuambia leta hicho ulichonacho kidogo, anasema hapana, hii mimi nitaishiwa, hii ni ya kwangu. Hujui Mungu ana uwezo wa kukupa mara bilioni. Haleluya. Ukiwa na ile akili kuwa pesa tulizonazo ni mali ya Mungu na ametuazima tu ili tuweze, mimi ndo ninachokitumiaga mimi. Na mimi kabisa ni Mungu ametuazima ili anapozihitaji kwa ajili ya ufalme wake tumrudishie hela zake. Kwani wewe umemlipa nini Mungu mpaka ukawa na uchumi mzuri? Umemlipa nini Mungu mpaka ukawa na afya nzuri? Umemlipa nini Mungu ndani kwako hapo hakuna wagonjwa? Umemlipa nini Mungu? Yaani kwa sababu ndugu zanguni, wanasema Waswahili wanasema asiyejua mauti akachungulie kaburi, ndio utajua kukoje. Na mtu mmoja alikuwa anadeka analia, kichwa kinauma, kichwa kinauma, akapelekwa hospitali. Ila alivyowaona wagonjwa walivyo serious, akatoka amepona. Akasema mimi ni mzima. Kwa nini? Kwa sababu haujajua hayo mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Hebu imagine wewe, hata kama nyinyi wanafunzi, kwani nyinyi mmemlipa nini Mungu? Wazazi wenu wanawasomesha, lakini kuna watoto wengine hawasomi. Ni neema ya Mungu. Kwa wapendeni pia wazazi wenu, sawa? Waombeeni, waombeeni mema. Na kama mkitaka kulithibitisha hilo, nendeni. Sasa hivi ni kipindi cha baridi, ni msimu wa baridi. Nendeni pale stendi, unakuta kitoto kidogo hivi, sijui hakina wazazi, maskini wa Mungu, kimelala kimejikunja hivi, kimejifunika nini, masalfeti yale, na kinatetemeka baridi hivi. Lakini wewe ukitoka shuleni unaenda kwa wazazi wako, wanakupa mablanketi, unajifunika na unadeka na kudeka na unatamba mtaani, unatembea mtaani. Kwani umemlipa nini Mungu? Haukulipa Mungu, si ndio? Wewe ukiwa na wazazi alafu wenzako hawana wazazi, wewe ulimpa nini Mungu? Haukumpa Mungu chochote, si ndio? Na sisi wazazi, ukiwa na watoto, kwani wewe umemlipa nini Mungu? Maana kuna mwingine unakuta hana watoto, si ndio? Kuna mtu mmoja watoto wanamsumbua, wanamsumbua, akasema mimi nimechoka, hii mitoto imenichosha. Sasa wanakaa ni karibu na polini, akaenda huko akasema mimi sasa bora nife. Chukua na kamba yake akaenda polini huko. Wakati analalamika huko, anasikia huko vichakani huko kuna mtu mwingine analalamika, mimi mawifi, mimi nimechoka. Yaani mimi, kwani mimi ndo nilipenda nisiwe na watoto? Mimi bora nife tu. He, akashtuka. Yaani mimi nataka kujiua, watoto wananisumbua, kumbe kuna mwingine anajua hana watoto. Akarudi nyumbani. Sasa hata kama wananisumbua lakini bado ni watoto wangu. Kwa hiyo we umempa nini Mungu? Tukumbuke familia tulizonazo ni Mungu tu ametuazima, si ndio? Furaha ya familia ndio hiyo, una watoto, una hivyo. Na watoto, furaha ya familia una wazazi, ndivyo hivyo. Tusianze kuwa ni wajuaji sana. Kuna watoto wanakuaga wanaanza kuwakosoa wazazi wao. Mimi mzazi wangu, mimi Na wengine hata ambao ni wakubwa, mimi sikusoma kwa sababu wazazi hawakunisomesha. Pambana bro. Kapambane mwenyewe. Yaani ukisema, ukianza kulaumu Mungu sijafanikiwa kwa sababu wazazi hawakunisomesha, Mungu atakuletea mtu ambaye alipozaliwa tu wazazi wake wote walikufa na amefanikiwa. Yaani hiyo usitoe visingizio wala usitoe sababu.
Kufeli kwa maisha ni wewe mwenyewe, sio mtu mwingine. Na kumbuka, maamuzi unayoyafanya sasa ndio yanayoamua hatima yako ya miaka 5 mbele. Utakuwaje? Na hivi ulivyo ni maamuzi uliyoyafanya miaka 10 nyuma iliyopita. Wenzako wanapokuambia bwana tufanye hiki, unaambia mimi, yani usiwe mtu wa kupuzia mambo. Haleluya. Kwa hiyo hizi zote ni sababu za kwa nini tunampenda Mungu, kwa sababu ya neema aliyotupatia. Haleluya. Kwa sababu hii neema, Biblia inasema watu wa kipindi kile walifanya vitu vyote vikawa shirika. Lakini huu binafsi sijui umetoka wapi. Kama una fedha, kwa nini umuache mtu anaenda kulala njaa? Na kuna mwingine kabisa kwa mimi sina hela kabisa. Mmewahi kuona hii, mtu anaenda barabarani hivi, anamuona mama anauza maparachichi kwenye kikapu, amebeba mtoto mgongoni, na huyu mtu yuko kwenye gari anamuita, "Hey, njoo." Akija anaambia maparachichi shilingi ngapi? 700 baba anauza. Ah, bei kubwa bwana, punguza. Takupa 500 5. Kumbuka huyu mama anatafuta kwa ajili ya riziki ya watoto wake. Hatafuti kwa ajili ya luxury. Lakini mtu huyu huyu akienda hotelini, kwa sababu kuna wadada pale wamevaa nguo wanatembea hivi kama twiga yuko Serengeti, anaacha na tipu hapo hapo. Yaani unatoa kwa watu ambao hawana uhitaji kuliko yule ambaye mwenye uhitaji. Fanyika baraka kwa mtu mwingine. Upendo unadhihirishwa kwa kuwasaidia watu wengine. Biblia inasema mtu anasema anampenda Mungu wakati jirani yake anayemuona anamchukia, huyo ni muongo. Mtu mwingine anasemaje, mimi nitampendaje Mungu na Mungu simuoni? Jirani yako unayemuona ndio Mungu mwenyewe huyo. Bwana asifiwe. Nimalizie na mfano mmoja tulikuwaga nayo zamani, nafikiri mzee Alex Kiungai atakuwa anakumbuka. Kuna mama mmoja, yeye alikuwa mwana maombi na ni tajiri. Na akamwomba Mungu akasema, Mungu nataka nikuone unitembelee. Yaani naomba unitembelee. Na kwa sababu ana ile imani ya kuomba kuwa mimi nikimuomba Mungu basi Mungu atakuwa amenijibu, basi akasema naomba unitembelee na nitapika chakula nitaandaa kabisa ili uje ule pamoja na mimi. Basi mama kweli kaandaa vitu, ana imani Mungu atamtembelea. Sasa sijui Mungu amekuwa ni rafiki yako, alafu namwandalia na nyama choma. Ana imani kabisa Mungu atakuja nini amtembelee. Lakini sasa amesubiri, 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 Mungu hajaja. Alafu mlangoni akasikia mtu anagonga. He, akasema hii maajabu ndio Mungu mwenyewe. Akaenda hivi, anakutana na mtu ni omba omba mchafu mchafu tu. Akaambia samahani, nina njaa, naomba unisaidie kama kuna chakula. Kumbuka meza imejaa chakula kule ndani. Yule mama akamwambia ondoka, ondoka hapa, mimi sina chakula. Yule omba omba akaondoka. Basi imefika mpaka jioni, Mungu hajatembelea. Mama hana namna, ikabidi arudi kwenye maombi. Mungu, nilikuomba unitembelee, mbona hujanitembelea? Anasema akiwa kwenye maombi sasa, kwenye maono, malaika akamshukia hapo hapo. Akamwambia nimekuja, umenifukuza. Hapana, sijakuona. Akasema kwani yule ombaomba ulifikiri alikuwa ni ombaomba? Kwa nini asingeenda kwenye nyumba zingine asije? Kwa nini akaja hapa? Alafu cha ajabu umeficha chakula ndani, unasema hamna chakula. Mimi siwezi kufanya kazi na watu wachoyo kama hao. Kwa tunakuwa na matarajio ya kumuona Mungu kwa akili zetu namna zinavyowaza, lakini Mungu anakujaga kwa njia tofauti sana. Sasa Mungu utamuonaje na utampendaje? Ni jirani yako, ni ndugu yako ambaye ana matatizo, ndugu yako ambaye ana shida na inabidi umsaidie shida aliyokuwa nayo. Bwana asifiwe. Kama unachokumbuka umeazimwa tu. Na leo hii Mungu anaweza akakinyang'anya. Ayubu, Biblia inasema hakumtenda Mungu dhambi, lakini kwa within a days, yani unaambiwa vyote vimepigwa, hana tena kitu. Alafu mpaka na afya yake yenyewe bado, maana jamaa amekaza nati kweli. Ameenda kwa Mungu, Mungu anajitamba, anasema unaona, baada ya kuwa umempiga bado ananipenda. Akaambia hamna, kwa sababu ni mzima, niruhusu nipige. Mungu akamwambia nenda kapige, roho yake tu usiguse. Ayubu alipigwa na majipu ambayo usiku halali.
Na ni lazima akae mahali kwenye majivu hivi, angalau ajipake pake yale majivu, aanze kujikwangua majipu mwili mzima. Biblia bado inasema mwamba amesimama imara, hata hivyo hakumtenda Mungu dhambi. Mungu akamwambia shetani, umeona? Ilifika mpaka mahali shetani mwenyewe akafanya hivi. Akasema kwa kweli huyu anakupenda. Kumbe shetani huwa anatujaribu aone. Anamwambia Mungu, hawa hawakupendi hawa. Anakupenda kwa sababu umembariki bariki tu hapa. Lakini hii ukiondoa hii, mbona anaacha wokovu? Kwa siku zote unapoangukia majaribuni, Biblia inasema hesabu ya kuwa ni nini? Ni furaha tupu. Huku mkijua thawabu yenu ni nini? Ni kubwa. Majaribu ni kama mtihani. Wanafunzi wanaelewa vizuri. Wakati wa mtihani, mwalimu mliyekuwa mnacheka naye darasani, ikifika wakati wa mtihani amekaa hivi, yaani utafikiri hakujui. Mpaka unasema hili swali singemuita tu mwalimu. Ndivyo Mungu naye alivyo. Wakati wa majaribu amekaa ni kama hayupo. Ndio wengine wakatunga nyimbo hapo, uko wapi na kutafuta Yesu rafiki wa karibu, njia gani umekwenda? Na yeye mwenyewe anasema hapana, niko hapa hapa tu, ila nimenyamaza nikuone unavyoenda. Kwa haya hayakuandikwa tu kama hadithi katika Biblia. Yameandikwa ili Biblia inasema yatuonye sisi tuliofikiriwa na zama hizi za misho hii. Sasa je, upendo wako kwa Mungu ni wa namna gani? Ni upendo wa vitu au ni upendo wenye sababu, kuwa sababu hiyo ikiondoka basi mimi Mungu siko hivyo tena? Niliwaambia siku ile kuwa yule mama wa Mbeya kule amesomesha watoto wake wanne, mwingine jaji, mwingine anafanya kazi benki kuu, mwingine si, wanaenda kumsalimia mama yao, wakapata ajali wote wakafa kwenye ajali. Alafu mama msibani, machozi yanashuka huku, anaimba tenzi cha kutumaini sina ila damu yako Bwana, sina wema wa kutosha ila, si umeona hivyo? Lakini angekuwa ni mwingine, singekuwa hapo ni kilio, Mungu hakunaga, Mungu hayupo, Mungu sijui nini na nini. Tumepitiaga mambo ya namna hiyo, si ndio? Ndio maana unaona mtu akifiwa alafu anakuja kutoa sadaka ya shukrani. Hivi mnajuaga ufunuo ulioko kwenye sadaka ya shukrani? Hamjui? Naomba leo niwafafanulie. Namalizia hapa. Ufunuo ulioko kwenye sadaka ya shukrani ni kuwa kama kwenye kile kipindi nilimkufuru Mungu, Mungu kwa sadaka yangu naomba unisamehe. Kwenye huo wakati unakuwaga ni wakati mzito sana. Ndugu zangu, niwaambie, mimi nimefiwa na mama yangu mzazi, ilikuwa mwaka 2018. Alafu tuko pale msibani, amekufa kama anakaribia miaka 60. Tuko pale msibani, unaona kabibi kanakuja kako hivi. Moyoni unawaza, Mungu, si ungeanza na huyu ambaye tayari umri umeenda? Lakini unashindwa kuelewa naye ni mama wa mtu, naye anamtegemea hivyo hivyo. Akiumwa unaona yule mwenye mama naye anatuma na hela, hebu kanunue dawa jamani, mama jamani anaendeleaje? Lakini mimi huku namwambia Mungu si huyu. Manake pale unakuwa umekufuru Mungu. Kwa sababu Mungu angetaka asingeshindwa kumponya huyo, lakini amefika mahali anasema hapana, aje apumzike huku. Na tunawaliliaga wapendwa wetu kwa sababu ya ule upweke ambao tunakuwa nao. Lakini nikwambie, wakifika huko wako kwenye makao mazuri kuliko huku duniani. Na hata akiambiwa hebu angalia unataka kurudi, anakataa kabisa. Yaani saa hizo hakumbuki hata kama ana watoto wanalia huko. Yaani uzuri ulioko mbinguni. Yaani unaambiwa mpaka bustani kule mbinguni yale maua kama yanakusemesha hivi. Alafu kuna muziki unatoka kwenye maua, kuna amani unayoisikia ambayo duniani hujawahi kuiexperience. Alafu mtu akiambiwa, maana kuna nabii mmoja aliwahi kuonyeshwa huko, nabii mmoja Marekani anaitwa Branham. Hata kuna nabii mwingine yuko Zimbabwe anaitwa, unamfahamu eh? Na wewe ni muumini wake. Asante sana. Marion Branham aliwahi kuonyeshwa na nabii mmoja yuko Zimbabwe anaitwa Hubert Angel. Alikuwa anaongea hiki kitu. Akasema kuwa yule Marion Branham alipopelekwa kwenye maono mbinguni, alafu akaambiwa fungua dirisha pale. Alipofungua dirisha anaiangalia dunia hivi. Hiyo dunia anaiona kama mzoga wa mbwa unaonuka. Akaambiwa inabidi urudi. Akaambiwa hapana, mimi huko sirudi. Hapana, hapana. Akaambiwa hapana, nimekuonyesha tu huko kuna kazi ya kutimiza huko. Kwa hiyo ikabidi arudi, ndo anakuja anasimulia, anasema jamani. Alafu ngoja niwaambie. Kuna watu wasema, oh, mbona wahubiri mnaombea watu hawafufuki? Sasa kama amegomea mbinguni, mimi nitamletaje huku sasa?
Kweli mtu amekufa, wajibu wangu ni kumuombea afufuke. Na yeye amefika mbinguni amegoma. Maana tunapoomba huku anaitwa, anaambiwa kabisa wewe unaitwa, lakini yeye anasema hapana, huko mimi sijui. Amegomea, ameshika milango, anasema mimi siendi huko. Alafu watu waanza kuwa wahubiri siku hizi hawana upako, wanaombea wafu hawafufuki. Jamani, wanagoma kurudi. Wakionyeshwa dunia ilivyo wanagoma, hawataki. Mwanza kuhukumu waombaji. Oh, mbona hajaombea watu wafu? Sisi tumefanya jukumu letu, si ndio mchungaji? Tumemuombea, Mungu msaidie hii familia. Ona wanavolia, ona uchungu, na sisi inatuuma mpaka na wewe unalia. Sasa Mungu mrudishe huyu mtu. Lakini huyo mtu huko mbinguni anaambiwa watu wanakuombea urudi, amegoma, hataki. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Naomba usimame juu. Nataka utoke na neno hilo kuwa upendo unaompenda Mungu unaonekana kupitia jirani yako. Unaonekana kupitia mtu aliye karibu na wewe. Upendo unaompenda Mungu sio ule wa kusema tunakupenda Bwana, uende ukapige magoti chumbani useme nakupenda Bwana. Onyesha upendo kwa vitendo. Na ndio maana Biblia inasema yule mwanamke yule alikuwa anaitwa Dorcas kwenye Biblia, wakati ambapo amekufa, matendo yake aliyoyatenda ndio watu walimlilia Mungu, ikabidi wakamtafute Petro aje apige upako huyu mwanamke afufuke. Huyu hata kama aligoma mbinguni walimwambia, I say lazima uende. Katika harakati za kubishana na mbingu akajikuta yuko duniani amefufuka tena. Kwa nini? Kwa sababu ya upendo aliyokuwa anauonyesha kwa Mungu kwa kuwatendea watu wengine mema. Sema Mungu nisaidie. Nisaidie niwatendee wengine mema. Nisiwe mchoyo. Nisiwe na mkono wa birika. Pale uliponisaidia na mimi niwasaidie wengine. Umenifanya baraka ili nifanyike baraka kwa wengine. Amen. Hayo ndio maombi ambayo umeyaomba mwenyewe. Amina. Amen. Basi.